Au umekaa au umesimama.
Down sick, or you are sitting down or you are standing.
Kama ulikuwa huwezi kusimama, sasa umepona, simama.
If you could not stand, now you are healed, stand up.
Sasa umepona, simama.
Now you are healed, stand up.
Sasa umepona, simama.
Now you are healed, stand up.
Wewe ulikuwa huwezi kusimama, inuka.
You who could not stand, rise.
Uliokuwa huwezi kukaa au umelala, inuka.
You who could not stand, you're lying down or you're sitting down, arise now.
Uliokuwa huwezi kuinuka, inuka. Uliyekuwa na magongo, inua magongo yako mawili juu.
Whoever had crutches, lift up your crutches right now.
Na uliyekuwa na gongo moja, inua juu.
And if you had one crutch, lift it up.
Na uliyekuwa unatumia fimbo, inua juu.
Those who are using rod, lift them up.
Na ulikuwa unatumia chochote, vua, inua juu. Kama ulikuwa umevalishwa kitu
Or you are using anything, take it off and lift it up.
kwenye mgongo, kwenye shingo, vua, inua juu.
You are using it on your neck or your arm, already you are healed.
Tayari umepona kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of the living Jesus, start to walk.
Anza kutembea. Njoo madhabahuni hapa.
Come to the altar here.
Anza kutembea haraka.
Start to walk quick.
Nini imetokea?
Dada ametokea Malawi na anasema kwa wiki 3 alikuwa hawezi kutembea kabisa mtume.
Kutoka Malawi.
Kutoka Malawi ameletwa, ameshikiliwa huku na huku.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi amesimama na kutembea mtume.
Pigia Yesu makofi. Nani alimshikilia?
Ndugu zake wamemwacha.
Naomba waje waliomleta huyu aliyetoka Malawi. Kimbia hapa waliomshikilia. Njoo hapa mama. Walete wote waliokushikilia. Njoo. Njoo. Kimbia. Wote wawili waliomshikilia njoo. Wewe ni nani yake?
Dada yake, mdogo wake.
Mdogo wake. Huyu nani yake?
Mme wake.
Mlimshikiliaje? Mshike.
Namshika hivi.
Mmetoka Malawi.
Ndio.
Tembeeni mlivyokuja. Mshike vile vile. Na wewe tembea vile vile. Unaweza kaona mkono wa Mungu ulivyotenda kazi. Yesu amekuponya. Na kazi ya giza imeharibiwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Hey. Hey. Hey.
Amen. Simama. Simama mwenyewe. Tembea. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Njoo. Fanya hivi. Haleluya. Baba, huyu ni mkeo.
Ndio.
Mmetoka Malawi, mmemshikilia.
Ndio. Ndio.
Nini kimetokea sasa?
Sasa amesema amefunguliwa.
Nani amemponya?
Yesu.
Nenda ukafanikiwe. Umefurahi?
Nimefurahi sana dadangu.
Umesema ni nani yako? Amekuwa kiumwa tangu lini?
Ni wiki 4 sasa Iringa tulikuja sisi, tulimwacha hospitali.
Wiki 4.
Ndio.
Mlimwacha Malawi,
Tulimwacha Malawi, tulikuja kwenye kongamano ya Iringa.
ndio mmeamua kumleta sasa huku.
Leo tumeamua kumleta huku.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mmoja baba huyu alikuwa amelazwa kutoka Muhimbili na leo amekuja akiwa amelala kwenye godoro.
Ndio amelazwa kwenye godoro.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Baada ya maombi baba huyu amenyanyuka kwenye godoro na akachukua hatua.
Ndio ameshikilia hata mfuko wake huo. Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Njoo hapa. Nani amemponya? Nani amekuponya? Yesu. Yuko wapi aliyekuja naye? Njoo. Uwe na amani, Yesu amekuponya. Wewe ndio umekuja naye. Ni nani yako?
Huyu ni shemeji yangu, nimekuja na mtoto wangu wa kiume, tumemleta kwenye gari. Ndani ya mwezi mzima alilazwa Muhimbili.
Alikuwa atembei.
Atembei wala hamki, na gari na godoro.
Mmemleta na gari. Nini kimetokea saizi? Na godoro.
Na godoro liko pale.
Lete godoro hilo. Aliyekuja na huyu, lete godoro.
Luge, leta hilo godoro.
Anaitwa nani?
Luge Malila, leta hilo godoro.
Luke Malila, lete godoro. Kimbia. Yesu amekuponya, hautateseka tena. Kwa jina la Yesu umefunguliwa. Mmekuja mmembeba kwenye godoro hilo.
Kwenye godoro.
Kimbia, kimbia, kimbia. Na wewe Ruge, kimbia. Umepona. Uwe na amani, umepona. Sema nimepona kwa jina la Yesu Kristo.
Nimepona. Nimepona.
Hili ndio godoro mliombebea.
Ndio.
Alikuwa amelala.
Alikuwa amelala mwezi mzima Muhimbili, hata nyumbani alikuwa amelala. Leo tumemleta.
Pigia Yesu makofi. Tandika hilo godoro hapo. Sasa baba, niangalie mimi. Umepona mwili wako wote.
Amina.
Taratibu, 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 taratibu. Mlimlaza hapo, lete godoro hilo hapo. Huyu ndio Luge. Ndio mlimbebea hapo.
Huyu ni shemeji yangu, huyu ni mtoto wa kaka yake.
Mmembeba pamoja.
Haya, mwekeni taratibu kwenye godoro. Taratibu. Wewe mlimbeba pamoja kutoka kwenye gari?
Ndio.
Okay. Mlikuwa mnambebaje? Huku na huku. Nani amewasaidia? Nani aliwasaidia?
Kuna dada yuko pale simfahamu.
Akawasaidia kushika godoro. Haya. Lala tu, mwambie lale tu. Nataka niombe dakika moja hii. Naomba maji. Hey. Kuanzia leo umepona magonjwa yote in Jesus name. Simama. Shika mfuko wako. Inuka. Inuka. Shika huo mfuko. Shika, tembea. Hey brother. Hallelujah. Njoo huku baba. Unaenda wapi? Hallelujah. Unayo furaha?
Amina.
Nani mponyaji? Usiende kwenye godoro tena. Kaa kwenye kiti. Taratibu mkalishe.
Kutoka Bukoba. Kwa miaka 5 alikuwa na uvimbe kwenye tumbo lake.
Ametoka Bukoba.
Bukoba mtume.
Uvimbe ulikuwa wapi?
Hapa.
Naomba maiki zenu ziwe na sauti na kutosha.
Ulikuwa hapa karibu ya tu.
Tafuta.
Haupo.
Nani amekuponya?
Yes.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Kaka kwa muda wa miezi 5 alipata ajali na alikuwa hawezi kutembea bila magongo haya mawili.
Bila magongo.
Lakini mara baada ya maombi ameweza kutembea kutoka kule hadi hapa.
Nini kimetokea? Anatembea? Njoo.
Anatembea.
Tembea, njoo.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini kimetokea?
Baba hapa kwa miezi 5 alikuwa hawezi kutembea bila igongo.
Yuko wapi?
Huku baba.
Miezi 5.
Kwa miezi 5 alipata ajali. Na si tu kutembea, hata kusimama alikuwa hawezi bila gongo. Lakini mara baada ya maombi sasa baba anaweza akatembea na kusimama bila gongo.
Njoo baba, tembea. Mwambie atembee.
Mtume, kuna muujiza.
Pigia Yesu makofi kwa ajili ya baba huyu.
Mwingine.
Nini kimetokea?
Baba kwa miaka 3 alikuwa hawezi kutembea bila kutumia hili gongo.
Ndio.
Baada ya maombi sasa hivi amechukua hatua, anatembea.
Pigia Yesu makofi.
Zaidi ya miaka 10 alikuwa anasumbuliwa na uvimbe kwenye kizazi.
Zaidi ya miaka 10.
Zaidi ya miaka 10 mtume. Sasa hivi mara baada ya maombi anatafuta ule uvimbe haupo.
Tafuta mama, tafuta. Nini kimetokea?
Yesu ameniponya.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Mtume, dada mwingine hapa pia alikuwa na uvimbe kwenye kizazi zaidi ya miezi 6.
Nini kimetokea?
Lakini sasa hivi anatafuta ule uvimbe pia hauoni, umepotea.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine hapa. Mtoto kwa muda wa miezi 5 alikuwa hawezi kutembea.
Miezi 5.
Miezi 5 mtume. Na amekuja hapa akiwa amebebwa na baba yake mhudumu.
Wametoka wapi?
Tabora.
Nini kimetokea?
Anatembea mtume mara baada ya maombi.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mtume, muujiza mwingine.
Nini kimetokea?
Mama tangu 2019 alikuwa na stroke upande wake wa kushoto. Huu mkono wake wa kushoto ulikuwa hausimami mtume. Baada ya upako mama anaweza kunyanyua mkono juu na unanyanyuka.
Inua mkono juu mama.